Asante na nakushukuru kwa kuendelea kuwa nasi katika Mshike Mshike Viwanjani, na nakusihi uendelee kuwa nasi mpaka mwisho wa habari hizi za kimichezo, na tunaanza moja kwa moja mjini Mbeya. Vinara wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Simba wamezidi kujichimbia kileleni mwa msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara baada ya jioni leo kupata ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Tanzania Prison. John Raphael Bocco, nahodha mchezo wa leo, ndiye aliyepeleka furaha maeneo ya Msimbazi katika Kariakoo kuiwezesha Simba kupata ushindi wa pili mfululizo kwenye uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Matokeo hayo yanawafanya mabingwa Azam Sports Federation Cup Simba wafikishe alama 22 juu ya juu msimamo katika msimamo huo wa ligi. Hawajapoteza mchezo hata mmoja, wakifuatiwa na Azam FC yenye alama 19 na Yanga alama 17 sawa na Mtibwa Sugar ambao wao watakuwa kibaruani hapo kesho. Mshike Mshike Viwanjani imezungumza na kocha msaidizi wa Simba Irambona Masud Juma kuhusiana na matokeo, hususan ushindi mwembamba goli 1 pamoja na aina ya kikosi kilichoanza.
Bao ni moja kwa Simba. Hebu tazama eka eka hii.
Katika nafasi ambayo walinzi wa Tanzania Prisons kuondosha ule mpira, makosa ambayo alifanya na Nurdin Chona John Bocco katika
Wachezaji wenye kama mimi nilikuwa sifahamu, nilikuwa nawaona kwa mazoezi, nikamwambia hakuna mchezaji kwa mazoezi mpaka muone ku friend match. Juu nilikuwa kukutana siku nyingi alikuwa hachezi, lakini zile mechi zilitusaidia waingie kama wengine. Mshasikia? Nikamwambia kama wewe usitafuti jina la mwenzako, tafuta kwanza lako. Rwanda sio tough sana, ni tough lakini hapa ni zaidi. Kwanza mtu anacheza na viwanja, unasikia, unacheza na washabiki, unacheza na kabisa uko kwa pressure. Simba ni timu kubwa imesajili sio vitu unakutana uko vitu vingi, lazima utafute ushindi na wewe unajitahidi kuweka mafunzo yako wapi wanafunzi waelewe vizuri.
Naam, tukiachana na habari hiyo ya wekundu wa Msimbazi huko mjini Mbeya, tunahamia mkoani Pwani. Mafande wa Ruvu Shooting kutoka mkoani Pwani kwa mara ya kwanza wameonja ladha ya ushindi katika raundi hii ya 10 baada ya kuichapa Ndanda FC goli 1-0 uwanja Mabatini mkoani humo. Mfungaji bora wa msimu uliopita wa VPL Abdurrahman Musa amewezesha Ruvu Shooting kuondoka na ushindi wa goli 1, kutoshinda mchezo hata mmoja tangu kuanza msimu huu wa VPL. Pamoja na mambo mengine ya mchezo huo ulitawaliwa na vurugu baada ya wenyeji kuzawadiwa mkwaju wa penalty ambao kidogo ulileta shida. Kwingineko, dabi ya Shinyanga, nayo Shinyanga dabi, mchezo nambari 77 wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara imemalizika kwa wenyeji Stand United kutoka suluhu ya bila kufungana na Mwadui FC. Steven Wang'anyi anaripoti kutoka Shinyanga.
Mchezo huo uliokuwa wa kasi ya kila timu kutafuta pointi tatu muhimu ulikuwa ni mgumu sana, ambapo wote wametengeneza nafasi nyingi, lakini hakuna aliyeliona lango la mwingine kutokana na safu za ulinzi kufanya kazi zao barabara. Pamoja na mabadiliko yaliyofanywa na makocha wa pande zote mbili, si Stand United wala Mwadui aliyechungulia lango la mwenzake mpaka dakika 90 zinakamilika, na mwamuzi wa mchezo huo Israeli Mkongo anapuliza kipenga cha mwisho cha Malawana 0 Mwadui 0. Baada ya mchezo huo, Azam Sports ikazungumza na makocha wa timu hizo.
Mchezo ulikuwa mgumu pande zote mbili, maana wote walikuwa wanatafuta ushindi, lakini hasa hasa timu ya Stand United ilikuwa inatafuta point. Hii point moja haturiziki nayo kabisa. Tuko na tatizo katika safa la ushambuliaji, ndio maana tuko tunafanyia kazi ili tupate wengine wakuja kusaidia kwa safa ya ushambuliaji.
Kusema kweli mechi ilikuwa ni ngumu, hasa ukichukua ni kwamba ni virabu na ambavyo vinafahamiana na kila mmoja ni dhamira yake ilikuwa ni kupata ushindi, lakini matokeo ndio kama tulivyoona. Vijana wangu wamejitahidi sana, kuna nafasi wametengeneza, tumezipata za wazi, lakini basi umakini umekuwa mdogo, tumekosa hizo nafasi.
Steven Wang'anyi, Azam Sports, Shinyanga.
Tamati ya raundi ya 10 ni katika uwanja wa Majimaji mjini Songea. Zama za furaha zinaonekana kudumu katika kikosi cha Majimaji baada ya kupata ushindi wa magoli 2-1 mbele ya Mbao FC. Huu ni ushindi wa pili mfululizo ambao unaingia katika rekodi ya kikosi hicho kujikwamua kutoka katika mwenendo wa matokeo mabovu walioanza nayo msimu huu. Raundi ya 10 ya VPL itaendelea kesho kwa michezo mingine mitatu. Mabingwa watetezi Yanga Watakuwa nyumbani uwanjani katika uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kucheza dhidi ya Mbeya City wanakuma kumwanya. Kutoka jijini Mbeya, kikosi cha Yanga kinachagizwa na ujio nyota wake wawili Taban Kamusoko na Hamisi Tambwe waliokuwa wakisumbuliwa na majeraha ya muda mrefu, wakati kwa Mbeya City wao wanakuja na mpango mpya wa kuhakikisha wanaizuia Yanga.
Kesho tunaingia uwanjani kwa ajili ya kutafuta matokeo, jambo pekee ambalo naweza kulisema, kwa sababu tunahitaji kupata pointi tatu ambazo zitatuweka kwenye mazingira mazuri. Tambwe na Kamusoko walikuwa na majeraha na walikuwa chini ya uangalizi wa madaktari maalum. Taarifa yao ya mwisho ililetwa kwa daktari wa Yanga na akawathibitisha kwamba sasa wako sawa kwa ajili ya kuanza mazoezi, ni siku 4 zilizopita. Kwa hiyo wameanza mazoezi rasmi, wamefanya mazoezi siku zote hizi ambazo nimekutajia au nimekwambia, wako tayari kwenye kikosi. Kwa hiyo ni swala la benchi la ufundi tu kuona kama wanaweza kuwatumia sasa au kwenye mechi zingine.
Tunacheza na Yanga. Sawa, timu ya Yanga nasema ni timu kubwa, ni jina, lakini level yote ni sawa na Mbeya City sababu tunacheza ligi moja. Kwa hiyo tunawafahamu wachezaji wa Yanga jinsi walivyo, na sisi kama Mbeya City tumeangalia Yanga wanachezaje na wanafanyaje wachezaji wenyewe. Wachezaji wanao ni ule ule tu, ni bidii ya mtu jinsi gani ya kucheza na mtu ambaye kucheza naye. Kwa hiyo hiyo mechi ya kesho na kucheza tumeshajua Yanga wako vipi na sisi tumefanya kitu gani kwa ajili ya mechi ya kesho.
Mchezo mwingine hapo kesho ni katika uwanja wa Sabasaba mjini Njombe. Mabingwa wa soka Afrika Mashariki na Kati Azam FC watakuwa wageni wa Njombe mji. Azam imefanya mazoezi yake ya mwisho uwanjani hapo jioni ya leo na wameomba mashabiki wajitokeze kwa wingi kushuhudia burudani hiyo ya kandanda mubashara.
Mchezo wetu tumefanya mpaka leo mazoezi yetu ya mwisho. Kikubwa kabisa tunamshukuru Mungu kwamba wachezaji wote wako salama na kikosi chetu chote kiko salama. Tunashukuru kwanza kwa hilo. Tupo tayari kupambana kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Mimi naambia mashabiki wa Azam FC waendelee kuisupport timu yao kwa sababu leo ndo kwanza tuna Mungu akitujalia kesho tunacheza mechi yetu ya 10. Ligi bado mbichi sana na kikosi chao wamekiona na wanaona kabisa jitihada zinazofanyika kwa wachezaji, benchi la ufundi, uongozi wa Azam FC, kila mtu nadhani matokeo anaridhika nayo. Kwa hiyo kesho waje kutusupport kile tulichokuwa tumekifanya nyuma na kwenye mechi hii tutakifanya vile vile.
Kikosi cha wachezaji 20 wanaunda timu ya taifa ya Tanzania bara maarufu kama Kilimanjaro Stars imetangazwa hii leo tayari kwa ajili ya mashindano ya Baraza la Vyama vya Soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA maarufu kama Kombe la Challenge. Mashindano hayo yatakayoanza Disemba 3 hadi 17 nchini Kenya yatashirikisha nchi mwalikwa, timu mbili pamoja na nchi wanachama timu 10 wa CECAFA ikiwemo Tanzania bara ambayo imepangwa kwenye kundi A sambamba na ndugu zao wa Zanzibar Heroes, Libya, Rwanda na wenyeji Kenya.
Tuna Aishi Manula, Simba Sports Club, Peter Manyika, Singida United, hao ndo magolikipa. Walinzi tuna Gadiel Michael, Young Africans, Boniface Maganga, Mbao FC, Kedi Juma, mchezaji mpya kutoka Singida United, Kelvin Yondan, Young African, Mohamed Hussein, Simba Sports Club, Erasto Nyoni, Simba Sports Club. Viungo tuna Hamid Mao ambaye atakuwa nahodha wetu, Amis kutoka Azam, Hamis Abdalla, Sony Sugar ya Kenya, Mzamiru Yasin, Simba Sports Club, Rafael Daud, Young Africans, Shiza Kichuya, Simba Sports Club, Abdul Hilal, Tusker ya Kenya, Ibrahim Ajib, Young African na Jonas Mkude, Simba Sports Club. Washambuliaji na Elias Maguri, Mbaraka Yusuf, Azam FC, Daniel Yanga from Fanji Oman na Yohana Mkomola kutoka Serengeti Boys.
Kilimanjaro Stars itaingia kambini Novemba 26 mwaka huu baada ya mechi za raundi ya 11 za ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara kumalizika. Pamoja na mambo mengine, amezungumzia ushindani wa kundi hilo ambalo limehusisha Rwanda, moja kati ya timu zinazoshiriki fainali za CHAN mwakani nchini Morocco.
Mashindano ya CECAFA mimi nadhani tuliwapa chance wachezaji wanaocheza nyumbani na wanaocheza karibu na nyumbani ili nao wapate opportunity ya kwenda nje. Sasa ukileta tena wachezaji wa nje una decrease that number kwa wale wachezaji wa nyumbani wengine kuonekana kwenye international arena. Mashindano yenyewe yatakuwa very competitive. Ukiangalia group letu sisi group gumu. Kwa hiyo lazima uangalie watu wanaoenda kuwa face ni watu wa aina gani, alafu tayarishe kundi ambalo wachezaji ambalo linaweza kufanya kupigana vita.
Mwanariadha wa muda mrefu Zakia Mrisho amefanikiwa kuibuka mshindi wa nusu marathon kwa wanawake na Elias Mwema Wa JKU wameibuka kidedea kwa upande wa wanaume katika mashindano ya Zanzibar Diabetes Half Marathon yaliyofanyika Unguja visiwani Zanzibar. Fatma Abdalla Chikawe ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mapema hii leo wanariadha wa rika mbalimbali kutoka Tanzania bara na visiwani Zanzibar walishiriki katika mbio hizo za kuadhimisha siku ya kisukari duniani zilizoanzia eneo la Zimamoto Maisara hadi katika mji mpya wa Fumba. Nusu marathon ya kilomita 21 imekuwa na mvuto na matumaini mapya kwa Tanzania kuelekea katika mashindano yajayo ya kimataifa baada ya mwanariadha wa muda mrefu Zakia Mrisho kuibuka kidedea na kujinyakulia kitita cha shilingi milioni 1 sawa na Elia Mwema aliyeongoza mbio hizo kwa upande wa wanaume.
Elia Mwema Dosla kutoka JKU. Makofi kwake tafadhali.
Wawili hawa wanaamini kuwa huu ni mwanzo wa kufikia malengo ya muda mrefu ya Tanzania ya kuwa na wanariadha wengi watakaoshiriki mashindano ya riadha ya kimataifa ikiwemo yale ya Jumuiya ya Madola.
Makofi kwake tafadhali.
Tajitahidi kadri ya uwezo wangu nifanye mazoezi vizuri nifikie viwango vya hawa international akina Dickson Marwa au akina Alphonse.
Kwa kweli sasa hivi mashindano yana mwamko zaidi kuliko zamani. Vijana wengi wanajituma, sio kama zamani.
Na umechukua muda gani kutrain kuhakikisha kwamba unakuja katika mashindano haya?
Nimetrain muda mrefu sana. Nilikuwa najiandaa na prepare na mashindano ya Jumuiya ya Madola mwakani.
Wengine waliong'ara katika mbio hizo ni mwanadada Noela Remi na Athumani Rajab wa Dar es Salaam walioshinda mbio za kilomita 10, wakati zile za kilomita 5 kwa upande wa wanawake Rosemary Prosper wa KMKM ameibuka mshindi wa kwanza na Mateo Sima wa Dar es Salaam ameibuka mshindi wa kwanza kwa upande wa wanaume. Waziri wa Elimu ambaye ni kaimu waziri wa afya visiwani Zanzibar Riziki Juma ndiye mgeni rasmi katika mashindano hayo ya nusu marathon visiwani humo.
Zulfa Haji kutoka Miwani.
Naam, na taarifa hiyo basi ya marathon inatupeleka mapumziko mafupi na tutarejea hivi punde. Mashindano ya soka la ufukweni kwa vyuo 16 vya jiji la Dar es Salaam yamezinduliwa leo katika fukwe za bahari ya Escape One. Mashindano hayo yanayosimamiwa na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF yatafanyika kwa kipindi cha mwezi mmoja katika kila wikendi ya wiki. Kwa mujibu wa mratibu mkuu wa mashindano Boniface Pawassa, mashindano ya vyuo vikuu ni mwanzo wa kuwapata wachezaji watakaounda timu ya taifa ya soka la ufukweni ambao watawakilisha Tanzania katika mashindano mbalimbali ya kimataifa.
Lengo letu hasa ni kwamba tuko na mwalimu wa national team Mwansasu ambaye tunajaribu kuchagua wachezaji kwa sababu ya kuandaa national team ambayo itaanza mashindano mwakani mwezi wa 3. Kwa hiyo hii ni moja kati ya preparation ya kuchagua timu ya taifa ambayo inakwenda kuanza mashindano mwakani mwezi wa 3.
Kuna challenges hapa na pale kutokana na wachezaji wengi hatujazoea kucheza mchezo kama huu. Kwa hiyo inatuvia vigumu kwenye sheria, vile vile matumizi sahihi ya uwanja kwetu imekuwa challenge kidogo.
Kwa sisi hapo upande wetu hatukujiandaa kivile kutokana na mashindano yamekuja wakati sisi tuko kwenye mitihani. Kwa hiyo kumchukua mchezaji ana mtihani jioni kuja kumfanyisha mazoezi inakuwa ni shida sana. Sio kama labda vyuo vingine ambao wamefungua sasa hivi tu inakuwa ni rahisi mtu kuvunja kipindi na kwenda kufanya mazoezi.
Changamoto kubwa ambayo imetukabili ni kutojua zile sheria za mchezo. Yes, kitu ambacho kinatukwaza sana baadhi ya wachezaji. Tumezoea tu kucheza football ile ya kawaida, ila so beach soccer. Yaani kinachotukwaza zaidi ni sheria za mchezo. Yes. Nashukuru sana.
Ni taarifa hiyo basi ya Korea Kusini ndio inatuhitimishia Mshike Mshike Viwanjani usiku huu wa leo. Mimi ulikopo nami Captain Michael Malue kwa niaba ya timu nzima ya Mshike Mshike Viwanjani na wale wote ambao wameshiriki katika kukuhakikishia tunakuletea habari hizi za kimichezo usiku huu. Tunakushukuru na wewe kwa kuwa nasi toka pale tulipoanza mpaka hapa tunapohitimisha habari zetu za kimichezo. Tunawashukuru shukrani za kipekee Maji ya Uhai kwa kuwa nasi katika Mshike Mshike Viwanjani. Kwa sasa nikutakia uangalizi mema wa vipindi vingine vinavyoendelea na usiku mwema na weekend njema. Asante.